Zoa is the way to go.
Anaitwa Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi wa Grace Products Limited. Nina ofa maalum kwa ajili ya mzazi. Mzazi, ninajua sasa hivi ni kipindi ambacho kimekaribia cha watoto wetu kurudi mashuleni. Mimi ni mzazi, tena ni mzazi ambaye nina watoto, lakini ninapenda watoto wote. Watoto wote mimi wanaona ni kama wa kwangu, na ninajua sasa hivi kipindi tunachokipitia kina ugumu kidogo, vitu kidogo vimekuwa bei juu kidogo, lakini mimi niko tofauti kwa sababu ni mzalishaji. Kwa hiyo ninampenda mtoto na ninamjali mtoto ambaye anarudi shuleni. Natamani kukuambia kwamba nina ofa maalum kwa ajili ya zoazoa ya meno. Tuna zoazoa ya meno ya wakubwa. Zipo dawa za ujazo wa mil 100 na ipo dawa yenye ujazo wa mil 55 ambayo ndio hii nimeishika hapa. Dawa hii ukienda kwenye maduka utaipata kwa bei ya tofauti, 3000 mpaka 3500. Lakini mimi nataka nitoe ofa maalum. Dawa hii kwa wazazi ambao wanawapeleka watoto shuleni boarding. Ofa hii ni maalum kwa wanafunzi ambao wanaenda shule, na inapatikana pale ofisini kwangu tu. Niko wapi? Ofisi iko pale Segerea mwisho. Jengo letu linatazamana na geti la kutokea madaladala. Utaona kuna jengo refu la vioo, ghorofa ya kwanza, utaona kuna bango kubwa la Grace Products. Tuko pale kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 za usiku. Njoo jichukulie hii dawa ya meno. Dawa ya meno hii utaipata kwa shilingi 1000, lakini hii yenye ujazo wa mil 55 ukichukua mbili utaipata kwa shilingi 1500. Hii ni ofa maalum kwa ajili ya watoto wangu. Nawapenda sana watoto na wajali sana watoto. Kwa hiyo njoo pale utapata dawa hizi za meno, lakini pia utapata na sabuni za kuogea za zoa zoa. Nazo utapata dazani nzima kwa shilingi 12,000 tu. Ofa hii ni special kwa ajili ya pale ofisini tu. Karibu sana mzazi, njoo ujizolee na utakutana na vitu vingine vingi. Ukija mzazi wewe mwenyewe na ukinikuta mimi mwenyewe, kuna vitu vingine pia bado naweza nikakupa ofa. Nimeamua kutoa ofa hii kwa mwaka huu kuhakikisha watoto wetu wanakuwa na vinywa vizuri, hatengwi na mwenzio, kinywa kiko salama na mambo yanakuwa vizuri, na pia na ngozi yake pia nayo inakuwa nzuri na iko salama. Hata siku mtoto wako anarudi kutoka shule, yani wewe mwenyewe una enjoy. Kwa hiyo karibuni sana, tuko pale kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 za usiku.
Zoa is the way to go.
Karibu tena katika kipindi bora kabisa kipendacho, kipindi cha Grace na Asili Yangu. Naitwa Mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili ni mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Kama kawaida, kipindi cha Grace na Asili Yangu kinakuletea masuala mazima ya urembo. Na urembo wenyewe ni upi? Ni kutumia vipodozi bora kabisa ambavyo vimetengenezwa kiasili kabisa, si vingine, vimetengenezwa na kampuni ya Grace Products Limited na vinapatikana katika maduka yote ya vipodozi, famasi zote, maduka mangi mangi, kwenye supermarkets na duka lolote unaloliona lililoko jirani yako unaweza kujipatia hivi vipodozi vya Grace. Lakini kiofisi tunapatikana pale Segerea mwisho, ofisi natazamana na geti la kutokea madaladala. Utaona jengo kubwa la vioo mbele yako, ghorofa ya kwanza utaona pale limeandikwa bango la Grace Products. Tunapatikana kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 za usiku. Tupate break fupi.
Zoa is the way to go.
Anaitwa Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi wa Grace Products Limited. Nina ofa maalum kwa ajili ya mzazi. Mzazi, ninajua sasa hivi ni kipindi ambacho kimekaribia cha watoto wetu kurudi mashuleni. Mimi ni mzazi, tena ni mzazi ambaye nina watoto, lakini ninapenda watoto wote. Watoto wote mimi wanaona ni kama wa kwangu, na ninajua sasa hivi kipindi tunachokipitia kina ugumu kidogo, vitu kidogo vimekuwa bei juu kidogo, lakini mimi niko tofauti kwa sababu ni mzalishaji. Kwa hiyo ninampenda mtoto na ninamjali mtoto ambaye anarudi shuleni. Natamani kukuambia kwamba nina ofa maalum kwa ajili ya zoazoa ya meno. Tuna zoazoa ya meno ya wakubwa. Zipo dawa za ujazo wa mil 100 na ipo dawa yenye ujazo wa mil 55 ambayo ndio hii nimeishika hapa. Dawa hii ukienda kwenye maduka utaipata kwa bei ya tofauti, 3000 mpaka 3500. Lakini mimi nataka nitoe ofa maalum. Dawa hii kwa Kwa wazazi ambao wanawapeleka watoto shuleni boarding, ofa hii ni maalum kwa wanafunzi ambao wanaenda shule na inapatikana pale ofisini kwangu tu. Niko wapi? Ofisi iko pale Segerea mwisho. Jengo letu linatazamana na geti la kutokea madaladala. Utaona kuna jengo refu la vioo, ghorofa ya kwanza, utaona kuna bango kubwa la Grace Products. Tuko pale kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 za usiku. Njoo jichukulie hii dawa ya meno. Dawa ya meno hii utaipata kwa shilingi 1000, lakini hii yenye ujazo wa mili 55 ukichukua mbili utaipata kwa shilingi 1500. Hii ni ofa maalum kwa ajili ya watoto wangu. Nawapenda sana watoto na wajali sana watoto. Kwa hiyo njoo pale utapata dawa hizi za meno, lakini pia utapata na sabuni za kuogea za zoa zoa. Nazo utapata dazani nzima kwa shilingi 12,000 tu. Ofa hii ni special kwa ajili ya pale ofisini tu. Karibu sana mzazi, njoo ujizolee na utakutana na vitu vingine vingi. Ukija mzazi wewe mwenyewe na ukinikuta mimi mwenyewe, kuna vitu vingine pia bado naweza nikakupa ofa. Nimeamua kutoa ofa hii kwa mwaka huu kuhakikisha watoto wetu wanakuwa na vinywa vizuri, hatengwi na mwenzio, kinywa kiko salama na mambo yanakuwa vizuri, na pia na ngozi yake pia nayo inakuwa nzuri na iko salama. Hata siku mtoto wako anarudi kutoka shule, yani wewe mwenyewe una enjoy. Kwa hiyo karibuni sana, tuko pale kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 2 za usiku.
Zoa is the way to go.
Ya, tumerudi tena kipindi hewani ni kipindi cha Grace na Asili Yangu. Tuko hapa kwa udhamini mkubwa wa Grace Products Limited. Asante sana Grace Products, naamini kwamba utakuwa nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka pale utakapofikia tamati. Lakini pia ni kushukuru sana kwa kuweza kutazama kipindi hiki, na tumeweza kuwa pamoja mwaka uliopita na mengi tumezungumza na mengi wengi wao naamini wamefanikiwa sana kwa kutumia vipodozi hivi vya Grace. Lakini huu tena ni mwaka mwingine wa 2022, naamini tutazidi kuwa pamoja na tunaendelea kuwa pamoja kwa kutumia vipodozi hivi vya asili ambavyo vimetengenezwa na kampuni ya Grace Products Limited. Mada ya leo tunakwenda kuzungumzia zaidi kuhusiana na kinywa. Jamani, kinywa, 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 kinywa. Kinywa kimekuwa kinywa. Watu wengi wamekuwa wakilalamika harufu mbaya, meno yanatoboka, meno yanaoza, kinywa hakieleweki. Lakini tuko na dokta, na dokta huyu atakwenda kujitambulisha mwenyewe, anaitwa Dokta nani na kwa nini leo ameamua kujikita zaidi kwenye swala la kinywa chako. Karibu sana dokta.
Asante.
Yeah.
Na kwa majina naitwa Greek Dr. Rogers, ni mtaalamu wa afya ya mwanadamu nikiwa nimebobea pande zote mbili, kwa maana ya modern medicine na traditional medicine.
Yeah.
Kwa hiyo uwepo wangu hapa ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu sahihi ya huduma za kisasa kwenye afya ya kinywa, lakini pia elimu sahihi ya product sahihi ambazo zinaweza kutatua matatizo ya afya ya kinywa cha mwanadamu.
Okay, dokta, kwa hiyo unavyosema kwamba kuelezea swala la kinywa na product sahihi ya kinywa cha mwanadamu.
Yeah, yeah,
Kwa hiyo kuna products ambazo sio sahihi na kuna products ambazo ni sahihi.
ni kweli, ni sahihi.
Okay, watu wengi wamekuwa wakilalamika sana kuhusiana na kinywa kimekuwa kinywa. Lakini namshukuru Mungu binafsi kwa kuweza kutengeneza hii zoazoa ya meno.
Yeah, yeah. Mungu akubariki sana.
Kumekuwa na mwitikio mzuri sana, kumekuwa na shuhuda nyingi sana kwamba watu ambao wamepata tatizo la vinywa vyao, zoazoa ya meno imeweza kuwa of course.
Yeah, yeah, yeah. Kwa asilimia kubwa imetatua matatizo. Yeah, yeah,
Lakini kwa sababu wewe dokta uko hapa, natamani sana uendelee kutoa elimu.
yeah,
Kwa nini watu watumie zoazoa ya meno ya asili na kwa nini watu wasitumie dawa ambazo zimetengenezwa kwa kemikali?
yeah, yeah. Sawa. Kwanza natamani tutambue kitu kimoja. Kwa kawaida pale ambapo unasumbuka na kero ya aina yoyote ile kwenye mwili, inawezekana zikawa labda ni dalili za kinywa, dalili za macho, pua, sehemu yoyote ile ya mwili. Mwili unakulazimisha kutaka suluhu juu ya tatizo lako. Kwa maana hiyo, moja kati ya sababu kubwa sana inayofanya leo tuzungumze kwa kina juu ya afya ya kinywa na bidhaa sahihi kutumia kwenye afya ya kinywa ni kuhakikisha tunampa Mtanzania elimu sahihi ya product na jinsi gani anaweza kutatua changamoto ambazo zinasumbua kinywa chake. Kwa hiyo hiyo ni moja, lakini pili, tayari Tanzania Tumepata product ambayo tunaamini inaweza kutetea 99% ya matatizo ya kinywa.
Mm.
Na tunaposema matatizo ya kinywa tunamaanisha labda fizi kuvuja damu, harufu mbaya kinywani, kutoboka kwa meno, meno kushika ganzi, maumivu ya meno.
Mm. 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 Mm.
Kuna matatizo mengi sana kwenye kinywa.
Mm.
Kwa hiyo aina hii ya matatizo yanaweza kutatuliwa na bidhaa sahihi ama bidhaa bora ambayo inaweza kupambana na aina hii ya matatizo.
Mm.
Kwa hiyo leo tutakuwa hapa tukitoa elimu sahihi juu ya bidhaa yetu ya Grace Product, kwa maana dawa ya meno ya Zoa Zoa, ambayo dawa ya meno ya Zoa Zoa ipo inapatikana kwa wakubwa.
Mm. Mm. Mm.
Yapo matatizo ambayo huwa yanayokumba watu wazima sana ukilinganisha na watoto, lakini pia ipo ambayo inapatikana kwa watoto, ikizingatiwa pia yapo matatizo ambayo huwa yanawasumbua sana watoto kuliko watu wazima.
Yeah. Mm. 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 Okay, twende tuanze na zoazoa ya meno ya wakubwa, kwa sababu ipo ya watoto ambayo ya watoto haina fluoride, lakini ya wakubwa ina fluoride.
Yeah. Yes. Fluoride. Yeah. Yeah.
Ningependa utudadavulie hapo, kwa nini mtu mzima atumie yenye fluoride na kwa nini mtoto asitumie ambayo haina fluoride?
Yeah. Kwa nini? Yeah. Na mtoto atumie ambayo haina fluoride. Kwanza na nataka nikumbushe jambo moja.
Mm.
Wengi wetu tunapopita kwenye hatua ya makuzi kutoka utotoni kuelekea ukubwani, hapa katikati tunapata heka heka ya ung'oaji meno.
Mm. Mm.
Na hii kwa nini? Kwa sababu ya kwa kawaida mwili wa binadamu ulivyoumbwa, meno ya utotoni yanaondoka, yanakuja meno ya utu uzimani.
Mm. Wanasemaga sijui meno ya plastiki.
Yes, plastic teeth.
Ni ya plastiki kweli yale yanakuwa?
Yeah.
Aha.
Nadhani ni lugha tu ya kitaalamu kwa maana ya kusema plastiki kwa sababu hayadumu. Yale yanayokuja baada ya hayo yatadumu zaidi. Ndio maana huwa tunatumia lugha ya plastiki.
Na ndio maana unakuta kwamba ni lazima yale meno yatoke.
Yatoke.
Yasipotoka pia baadaye yanakuwa na madhara.
Yes, of course huwa yana shida na huwa hayako imara sana ukilinganisha na haya ambayo yametoka kwa mara ya pili.
Okay.
Kwa hiyo hii ni moja kati ya sababu ya msingi sana ambayo inafanya tusione matumizi au tusione umuhimu wa fluoride kwa mtoto.
Mm.
Kwa nini?
Mm.
Kwa sababu meno yake ni replaceable, yani yanakuja kubadilika kwenye kipindi cha mbeleni, na haya yaliyopo hayana uhitaji wa fluoride kabisa.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ukimpa si sawa na kutunza meno, isipokuwa kuongeza tu ongezeko la fluoride mwilini.
Mm.
Kwa hiyo labda tutafute nini kitatokea baada ya mtoto kupata fluoride nyingi mwilini, which is tafiti sasa zilizofanyika za watu wa afya ya kinywa na meno zinaonyesha fluoride kwa watoto ikirundikana kuna madhara fulani fulani ya kiafya.
Mm. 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 Ambayo mtoto atakuja kuyapata baadaye, ambayo tutakwenda kuyajua hapo baadaye, lakini nataka tumzungumzie huyu mtu mzima, ni nini anachofaidika kupitia hii fluoride.
Yes. Yeah. Kabisa. Kwa hiyo kwa mtoto kwa sababu ya madhara na kadhalika, ndio maana tumezuia fluoride kwa mtoto.
Yeah. Yeah. Mm.
Kwa mtu mzima fluoride ina faida kwenye kichwa cha jino.
Mm.
Moja kati ya faida ni kuimarisha kichwa cha jino, kwa maana ya jino
Unaposema kichwa cha jino unamaanisha nini? Mimi najua jino ni jino, ila kuna kichwa cha jino au kichwa cha jino ndio hilo hilo jino?
namaanisha ya namaanisha ya namaanisha hivi, sehemu ambayo sisi tunaiona.
Yeah.
Kwa mfano, wapo watu wamewahi kuumwa meno, wakaenda kwenye kliniki za meno, wakaambiwa inabidi tutoe mzizi wa jino, kitu ambacho mzizi wa jino huwezi kuuona kwa macho yako, isipokuwa hichi kichwa cha jino ndio hichi ambacho tunakitakasa, tunasema kinang'aa na kadhalika.
Mm. Mm. Yeah.
Hiki ndio kichwa cha jino.
Mm.
Kwa hiyo jino kama jino lina sehemu zake, na sehemu ambayo inanufaika sana na fluoride ni sehemu hii ya kichwa cha jino, kwa maana itapata uimara ambao unatokana na madini ya fluoride ndani yake.
Mm.
Lakini pia madini haya kwa mtu mzima yanaongeza pia capacity ya mzizi wa jino kukaa kwenye sehemu nzuri zaidi. Kwa hiyo kwa mtu mzima fluoride ina faida, kwa mtoto haina faida kwa sababu tu sehemu ya meno ambayo inahitaji fluoride kwa kipindi hicho haipo kwa sasa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo moja kati ya sababu ya msingi sana kwa mtu mzima kutumia dawa ya meno yenye fluoride ndani yake ni kuimarisha structure ya meno yake, kitu ambacho kwenye dawa ya meno ya Zoa Zoa tena ukiisoma dawa ya meno ya Zoa Zoa huwezi ukaona neno fluoride moja kwa moja limeandikwa.
Mm. Mm. Okay. Mm. Yeah.
Utaona tu pale wameandika green gel, aloe vera, neem na microshine crystal.
Mhm.
Microshine crystal tutakuja tutaizungumza vizuri kidogo baadaye, lakini naomba kabla sijaenda huku kote nizungumze tu kuhusu hii aloe vera na hii neem, kwa maana ya aloe vera na mwarobaini.
Mm. Mm.
Nikisema aloe vera kwa lugha yetu ya Kiswahili ama litembwe wengine wanaitwa, Ni mmea ambao unafahamika sana.
Yeah.
Hata mwarobaini pia ni mmea ambao unafahamika sana. Kwa hiyo ukiacha uwepo wa fluoride ndani ya dawa ya meno ya zoazoa ya wakubwa, ikiwa tu ni kuimarisha structure ya kichwa cha jino, kwa maana ya kichwa cha jino kikae kwenye mfumo sahihi wa afya ya kinywa, uwepo wa mwarobaini na aloe vera unatoa faida nyingine zaidi ya 10 za ziada kwenye kinywa cha mtu mzima, ikiwemo ulinzi dhidi ya magonjwa ya kinywa.
Mm. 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 2, 3.
Aloe vera imeonekana kuwa ni moja kati ya elementi nzuri sana ya antibiotic na antiviral.
Mm. Mm.
Naposema antibiotic ina maana aina ya kemikali ama aina ya kiambata ambacho kinaweza kulinda dhidi ya magonjwa ya bakteria. Magonjwa ya bakteria ni moja kati ya magonjwa ambayo yanasababisha sana fizi kuvuja damu. Kwa hiyo uwepo wa mwarobaini ndani ya dawa ya meno ya zoazoa ya wakubwa unaweza kumkinga mtu asipate magonjwa yanayotokana na bakteria.
Mm. Mm.
Mfano wake ndio fizi kuvuja damu, mfano wake kupata vidonda kwenye ulimi, kupata vidonda kwenye koo.
Mm. Mm.
Haya ni baadhi ya magonjwa ambayo huwa yanasababishwa na bakteria.
Au ulimi kuchanika chanika.
Ulimi kuchanika chanika, nashukuru sana.
Mm. Mm.
Lakini pia ukiacha aloe vera, ndani yake kuna mwarobaini kwenye dawa ya meno ya zoazoa ya wakubwa.
Mm. Mm.
Mwarobaini, nimewahi kusoma article moja, nadhani imeandikwa kutoka chuo kikubwa sana Marekani. Inaonyesha kwamba hii sisi tunauita mwarobaini, wao wanaita neem, sawa?
Yeah.
Lakini wao walishawahi kuona kwamba mwarobaini unaweza kutibu magonjwa zaidi ya 40 kwa mujibu wa research zao. Na nadhani pia hata ukijaribu kudadisi jina hili la mwarobaini kwetu sisi tunalitoa kwenye hadithi ya aina hii kwamba mwarobaini bwana unaweza kutibu magonjwa zaidi ya 40, isipokuwa zikafanyika tafiti za ziada kwa watu wataalamu wa afya ya kinywa na meno, ikaonekana kwamba mwarobaini unao uwezo mkubwa sana wa kuimarisha structure za kinywa, ikiwemo meno, ikiwemo fizi, ikiwemo hali ya ulimi kuhisi radha vizuri.
Mm. Mm. Meno. Mm.
Kwa hiyo naamini kabisa
Mdomo kuwa unachacha chacha. Mm. Hata unapiga mswaki mtu ndani ya masaa 2 hujala kitu, domo lishachacha linatoa harufu mbaya.
naamini wewe
Mm.
naamini kwenye mwarobaini na aloe vera, hii formula ndani ya dawa ya meno ya zoazoa ya mkubwa imewekwa thabiti kwa ajili ya kuzuia na kukinga madhara yanayotokana na magonjwa ya kinywa na meno.
Mm.
Sasa wengine wanaweza wakajiuliza, okay, fizi zinavuja damu kweli, wadudu wanasababisha vidonda, ulimi unakatika katika.
Mm. Sio kwamba dokta, watu wanapenda sana kutumia nguvu sana. Yaani kuna mtu mwingine dokta, hata mimi zamani kabla sikuwa nimepata hii elimu, nilikuwa ni mimi bila kutoa damu kwenye wakati napiga mswaki, huwa nilikuwa naona kama sijapiga mswaki.
Wakati unapiga mswaki
Kwa hiyo nilikuwa natumia nguvu. Yaani mpaka unaumia, nikitema hivi nikiona damu najua tayari meno yameng'aa. Ile pia sio sawa eh?
sio sawa, sio sawa kwa kabisa.
Okay. Kinywa hakipaswi kutoa damu. Mhm.
Na
Ukiona unatoka damu ni kwamba una tatizo.
kuna shida, inawezekana kuna shida kwenye kinywa ama haujafanya sawa kwenye upigaji wa mswaki kama ulivyosema, sawa.
Okay. Mm. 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 Nguvu mpaka mswaki una.
Wengine wanatumia nguvu, unabonyea na kugeuka wanatumia nguvu ya ziada kwenye upigaji mswaki,
Yes. Mm. Sinaamini ndo nang'alisha meno.
which is sio kweli. Na naomba nikusaidie jambo moja kwenye hili, kwenye dawa ya meno
Okay. Mm. Enzi hizo lakini sasa hivi naelewa. Yeah.
kwenye dawa ya meno ya zoazoa ya wakubwa, nadhani kwenye kutatua tatizo hili la upigaji mswaki kwa nguvu sana ili kuhakikisha unapata meno yanayong'aa, ndio maana kuna teknolojia inayoitwa Microshine Crystal.
Mm. Mm.
Nilisema tutaizungumzia, naomba tu tuizungumzie kwa sababu tumeshaifikia.
Mm. Sawa, sawa, sawa.
Microshine Crystal ni teknolojia ambayo imegundulika sana Asia, nchi kama za Japani, nchi kama za Korea, nchi kama za China wanaitumia kwenye dawa zao za meno nyingi sana ambazo zinafanya vizuri kule.
Mm. Mm.
Na kwa Tanzania, kwa mimi ndio dawa ya kwanza niliyoiona ambayo ndani yake ina teknolojia ya Microshine Crystal. Na aina hii ya teknolojia Microshine Crystal ina uwezo wa kufanya mambo makubwa matatu.
Mm.
Jambo la kwanza ni kuzuia matundu ambayo bado hayajakomaa kuwa matundu. Yaani pale ambapo ndo nataka nikufafanulie.
Sijakuelewa hapo. Mhm.
Pale ambapo unaona kuna tundu kwenye jino, halianzi tundu ghafla, vinaanza vitundu vidogo vidogo.
Mhm. Mm. Ambavyo mimi siwezi kuviona wala siwezi kugundua.
Huwezi kuviona, yes, huwezi kuviona kwa macho ya kawaida.
Yeah. Mm.
Kugundua, unaweza kugundua kwa sababu gani?
Mm.
Jino linapoanza kutengeneza dalili ya kutaka kutoboka, lina tabia aidha ya kuuma ama kushika ganzi, na huwa linashika ganzi mara nyingi sana pale ambapo umetumia labda vitu vya moto sana ama vitu vya baridi sana.
Vya baridi. Okay, kwa hicho tulichokiongea naamini mtazamaji wa kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu amekuelewa sana.
Yeah, yeah, ni kweli.
Sasa ninatamani huyu mtu mwenye hicho kinywa ili asije baadaye jino lake likaanza kuharibika kwa hayo matundu taratibu taratibu.
Yeah, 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 yeah.
Anakilindaje kinywa chake ili kiwe salama?
Taratibu za ulinzi wa kinywa huwa zinashauri walau upige mswaki si chini ya mara mbili kwa siku.
Anapigaje?
Na kwa kipindi gani? Sawa, tunashauri upige mswaki baada ya chakula, sio kabla ya chakula. Wengi wetu huwa yes, wengi wetu huwa tumezoea yeah, wengi wetu tumezoea sana kabla hatujapata chakula ndio huwa tunafanya taratibu za usafishaji kinywa, na wachache sana hufanya baada.
Na ndio wengi wamezoea hivyo. Kumbe wanakosea.
Lakini kwa mujibu wa taratibu za utunzaji kinywa sahihi zinashauri mtu afanye taratibu za usafishaji kinywa baada ya kupata mlo wake,
Ukimaanisha kwamba asubuhi apige mswaki baada ya kula chakula, alafu anasukutua au ana
baada ya breakfast. Kusukutua kwa sijajua kama wote watakuwa wameamua kufanya maamuzi ya kutumia dawa ya meno ya zoazoa ambayo ni asilia,
Ndio wamueleweshe sasa afanye maamuzi.
ndo ninachotaka kufanya. Kwa hiyo ikatokea unatumia dawa ya meno ya zoazoa ya mkubwa kupigia kusafishia kinywa chako, umekula na baada ya kula ndo umeamua kusafisha kinywa.
Aha.
Kwanza huwa hatushauri uweke dawa nyingi sana kwenye mswaki wako.
Ndio unaweka kama
Dawa unaweka sawasawa na kama punje ya alage ama punje ya kwa nikisema yes kwa ujazo huu nadhani unaweza ukaikap vizuri.
ya nini njegele. Yes. Yeah. Tunawekaga mwanzo mwisho.
Yeah. Ile kuweka mwanzo mwisho sio sawa sana, lakini sio mbaya sana kwa sababu pia effect utakayoipata labda kwa mfano kwa dawa ya meno ya zoazoa wakubwa utahisi ule ubaridi ule unaongezeka sana kwenye kinywa, ile hali ya minti unaisikia sana kwenye kinywa kwa sababu uliweka labda dawa nyingi.
Yeah.
Isipokuwa unaweza ukaweka dawa kidogo na ukapata matokeo sahihi wa dawa ile ile kidogo uliyoiweka.
Sawa.
Kwa hiyo kwanza ni kuweka dawa kidogo kwenye mswaki wako, lakini pili kusafisha kwa maji safi na salama kinywa chako. Baada ya kusafisha, kwa maana ya kusukutua, hausukutui sana, mara moja. Tena wengine huenda wasisukutue kabisa. Kwa nini?
Mimi nafanya hivi.
Yeah,
Mimi nilikuwa na shida sana ya meno dokta, na nafikiri wewe mwenyewe ndio ulinisaidia, na mpaka kuja kutengeneza hii zoazoa ya meno ni baada ya meno yangu mimi kuwa yanaharibika sana.
yeah, yeah, yeah. Okay,
Mimi afadhali, mume wangu alikuwa anamong'onyoka kabisa, anakula anastukia kwamba amekula jino, jino likali na yani ukimwangalia kutafika kama ana mianya, lakini sio mwanya, ni meno tu yalikuwa yanalika peke yenyewe, yanaanza kuwa meusi, yanatengeneza weusi, yani jino linalika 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 mpaka siku ya kwenda kulitoa.
nakumbuka. Yeah. Mm. Yeah.
Ina maana mnatumia mashine, sijui mnatumia nini.
Yes, extractors zinaitwa.
Yes, na maumivu yake yalikuwa makali sana kwa sababu anakuwa anang'oa kipande, sababu jino karibia lote limesha ya.
Yeah. Ni kweli. Limeisha.
Kwa hiyo baada ya kuanza kutengeneza hii dawa na kuanza kuitumia, mimi matumizi yangu ninavyofanya, natumia mara mbili kwa siku, lakini mchana kama nikiwa nyumbani natumia mara tatu, na kama nakosea pia utaniambia.
Yeah. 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 Kwa siku kabisa. Mara tatu. Safi sana.
Kwa hiyo nakula kwanza chakula chai yangu asubuhi, ndipo napiga mswaki na sisikutui.
No, safi kabisa. Yeah. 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 Yeah.
Natema ule uchafu na sepa kuhakikisha meno yangu yanabaki na ile dawa kuilinda, kwa sababu nilikuja tu kujiuliza mimi mwenyewe, yani nilijidaktarisha mimi mwenyewe kwamba ni sawa na mtu ana kidonda umemsafisha, si ndio dokta, na dawa, alafu ukampaka dawa, alafu tena hiyo hiyo tena dawa ukaisafisha na maji.
Unajido tu unatema vizuri pia. Na dawa yeah, kwa muda mrefu. Yeah. Yeah. Yes. Na dawa. Yeah. Yeah. Ukasafisha na maji. Yeah. Yeah.
Ndicho nilicho kujiongeza. Unajua mimi ni mbunifu, kwamba nikipiga ile dawa nikisafisha, ni kwamba hakuna ulinzi wote unaobaki kwenye kinywa changu.
Ni kweli. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hata mchana nikila kama nikiwa nyumbani napiga mswaki, lakini kama sipo nyumbani nasukutua tu kinywa changu.
Yeah. Yeah.
Jioni pia nakula chakula, nikimaliza pia napiga dawa yangu ya mswaki.
Yeah. Yeah.
Yaani dokta, yani imefika mahali kuna wakati nasahau, kwa sababu unapolala usiku na mwenzio, yani sasa hivi najiamini, yani najidai, yani ninavyoongea na mwenzangu hivi, kinywa hakitoi tena harufu kwa sababu hakina chakula ambacho kimechacha.
Mm. Yeah. Ni kweli. Yeah.
Kwa hiyo nikiamka asubuhi nikinywa chai, najikutaga wakati mwingine najisahau kupiga mswaki, sababu kinywa kipo vizuri.
Yeah.
Na ndio maana unaona watu wengi huwa wanashindwa asubuhi kunywa chai kabla ya kupiga mswaki, kwa sababu ya kinywa kinakuwa kimechacha.
Yeah, kipo vizuri. Kwa sababu ni kweli.
Yaani hata wewe mwenyewe ukiamka unajisikia kabisa ile harufu fulani, umeona?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo Hiyo ndio namna mimi ambao nalinda kinywa changu, na hata ukiniangalia, yani niko, yani naongea sasa hivi na watu hivi, yani kwa raha, lakini zamani utanikuta mara nimefanya hivi domo linatema.
Beautiful. Yeah. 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 Naomba nikuongezee kitu kimoja kwenye matumizi ya maji wakati wa kusafisha kinywa.
Yeah. Mm.
Pale huwa tunalenga kusambaza dawa kwenye mdomo. Tunasema dawa si tunaweka kidogo, hata povu linalotengenezwa haliwezi kuwa jingi sana, sawa?
Mm. Mm.
Kwa hiyo pale ambapo umesafisha ukamaliza, ukiweka maji kwa kule kusukutua kwako mpaka karibu na koo, ina maana unasogeza lile povu lifike mpaka karibu na koo, ambayo sehemu ambayo labda usingeweza kufikisha mswaki, labda ungetapika, sawa, na kadhalika.
Mm. Mm.
Hiyo ndio sehemu pekee ambayo huwa tunazungumzia maji, lakini sio kwa maana ya kuondoa kile ambacho tumeanza kukifanya kutoka kwenye zoezi la usafishaji kinywa, hapa. Isipokuwa kwa mtu ambaye ana shida ya ganzi, huwa tunamshauri afanye sana kama unavyofanya, asisafishe na maji baada ya kumaliza kusafisha kinywa chake, aache dawa irundikane kwenye maeneo ambayo yanauhitaji vitu ambavyo viko ndani ya dawa, na ile ndio itamsaidia kumpa advantage kubwa kwenye tiba.
Mm. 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 Dokta, naamini mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu ameelewa sana namna ya kukitunza kinywa chake na baadaye kinywa kinaweza kikawa salama zaidi, si ndio?
Yeah. Ni kweli. Ni kweli. Yeah, yeah.
Tumebakisha muda mchache sana, sio rafiki.
Ni kweli.
Natamani tu tuende kwenye dawa ya mtoto.
Dawa ya meno ya mtoto.
Kwenye dawa hii ya zoazoa ya meno ya watoto, natamani tu kujua ni faida gani ambazo mtoto atazipata endapo akiwa mdogo hatatumia dawa ambayo ina fluoride, na hasara gani ambayo mtoto anaweza kuipata endapo alianza kutumia dawa akiwa toka mdogo ambayo ina fluoride.
Yeah. Wow. Yes. Yeah. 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 Na ina fluoride.
Kwa dakika 2 tu.
Tafiti zimewahi kuonyesha kwamba matumizi ya fluoride kwa mtoto huenda yakaharibu hatua fulani fulani za makuzi yake, ikiwemo makuzi ya akili.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kumewahi kufanyika tafiti juu ya matumizi ya fluoride kwa watoto walio chini ya miaka 5 na kuonyesha kwamba watoto ambao wametumia dawa ambayo haina fluoride na watoto ambao wametumia dawa ambayo yenye fluoride katika kipindi cha miaka 5, ufanyaji kazi wao wa akili IQ ya watoto ambao wametumia dawa ambayo haina fluoride ilikuwa nzuri zaidi kuliko ya watoto ambao wametumia.
Mm. Mm. Kidarasani, yani kiakili, kimaisha anayoishi.
Yes. Utambuzi, maisha, lifestyles, makuzi. Sawa?
Huyo ukimwona mtoto ametulia, yuko vizuri, sio kwamba ni mzazi amemlea vizuri, kumbe na fluoride pia inahusika.
Smart. Yeah. Fluoride inachangia kwa asilimia kubwa.
Okay. Na mtoto ambaye unajua huyu ambaye ametumia fluoride naye anakuwaje akili zake?
Mtoto ambaye ametumia fluoride huwezi kusema moja kwa moja kwa sababu mara nyingi sana tunachokitofautisha ni ubora na kutokuwa bora.
Mm. Mm.
Kwa maana ya huyu ambaye ametumia dawa ya meno ambayo haina fluoride na huyu ambaye ametumia dawa ya meno ambayo ina fluoride, ufanisi wao, jinsi gani wanachakata, jinsi gani tunasema wana correlate kwenye vitu ambavyo tunaweza kupima IQ.
Mm. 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 Mm.
Mtoto ambaye anatumia dawa ambayo haina fluoride most of the time anakuwa ni mtoto ambaye yuko smart. Mimi naomba niseme kitu kimoja kabla tujazungumza sana kuhusu fluoride.
Okay. Mm. Mm.
Faida kubwa sana ya dawa ya meno ya zoazoa ya watoto, ndani yake ina vitu vitano asilia, na nadhani ndio dawa ya meno ya kwanza kwa watoto ambao ndani yake imefungashwa zaidi ya vitu vinne asilia.
Mm. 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 Mm.
Nitavitaja tu haraka haraka ili kusudi, maana tumezungumza sana kuhusu fluoride, na naamini faida ya hivi vitu ni kubwa kuliko kuto kuwepo kwa fluoride ndani ya dawa hii ya meno.
Mm. Mm.
Dawa ya meno ya zoazoa ya watoto ndani yake ina gundi ya nyuki ambayo kiutaalamu inaitwa propolis. Ina gundi ya nyuki, ina asali, ina minti, ina karafuu, ina aloe vera.
Mm. Mm. Mm.
Unaona hivi vitu vitano.
Mm.
Nikisema tuvizungumzie vyote kwa faida zake juu ya mtoto ambaye anatumia dawa hii ya meno
Nitakupa muda kipindi kingine uzungumze kwa kirefu zaidi. Mm.
tunaweza shindwa kumaliza hicho. Isipokuwa zina faida kubwa sana kwa mtoto kwenye kinywa, lakini pia kwa makuzi yake huku mbeleni anapokwenda.
Yeah.
Kwa hiyo matumizi ya dawa hii ya meno kwangu mimi sana sana kwa wazazi, hususan sasa hizi watoto nadhani wanarudi shule Januari.
Mm. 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 Mm.
Natamani sana ili kumwepusha mtoto kupata madhara ambayo yanaweza kutokana na matumizi ya dawa za fluoride, hususan labda sehemu ambayo maji yamechanganyika sana na madini ya fluoride.
Mm. Ulikuwa nami Mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili, mkurugenzi wa Grace Products. Tukutane tena siku nyingine sana wakati kama huu. Goodbye.